Yo, hello beautiful people. Karibuni sana katika YouTube channel ya XLpips. Video ya leo itakuwa ni kuhusiana na a simple breakdown ya currency pair ya Euro USD ambapo ilikuwa formed jana and nilikuwa lucky enough kupata hiyo opportunity sokoni and it was a very good trade, ilini providea kama 1 to 4 risk to reward ratio. So nimeona ni vizuri nikitengenezea clip ambao watu mtaweza kuangalia na kujifunza on how tunaweza tukawa tuna fanya analysis kutoka kwenye higher time frame kuja kwenye lower time frame na kufanya execution. Kwa sababu moja ya kitu ambacho ni kigumu sana kwa traders ni kuweza kujua ni namna gani tunafanya analysis, kwa sababu mtu anaweza akakufundisha tu simply kwamba tunatoka kwenye daily, weekly na monthly, tunaangalia directional bias, tunakuja kwenye maybe 4 hour, then 1 hour, then 30 minutes, 15, 5 minutes, 1 minute, huku tunazidi kushuka hivyo. Mtu anaweza akakuelekeza akakwambia labda tunafanya analysis kwa namna hiyo, lakini unapofungua chart unakuwa unajiuliza hivi mimi na analyze vipi? Najuaje natafuta opportunity ya kubuy au ya kusell? Sawa, katika time frame ndogo najuaje napata entry wapi kama nikitumia higher time frame? Kwa mfano higher time frame inaweza kukwambia we are bullish, lakini unapozidi kushuka kwenye time frame ndogo unakuwa unashindwa kuelewa sana buy wapi na sell wapi, inakuwa inakuchanganya, unashindwa kuelewa nitachukulia wapi trade yangu. Sasa kitu ambacho nataka nionyeshe hapa ni reality yenyewe ya jinsi ambavyo tuna trade. Sawa. Nataka nionyeshe jinsi ambavyo hii trade ya Euro USD jana nili execute kwenye London Open Kill Zone. Sawa. Kama mnavyofahamu mimi na trade ICT concepts. I don't trade any other thing. Na trade ICT concepts, just a little bit of combination na masuala ya Wyckoff kidogo, combination ya supply and demand, lakini generally tu it's ICT concept ndio ambayo naitumia zaidi hasa hasa kwenye kuelewa directional bias na pia kwenye kufanya execution. Sawa, kwa huku kwingine tu unakuwa una combine vitu kwa sababu tunasoma vitu vingi sana tunapokuwa beginners. Kwa hiyo unakuta kuna some kind of ideas unakuwa nazo kuhusiana na strategy fulani, kwa mfano issue za areas of liquidity, masuala ya formations, masuala ya furthermost deviation, vitu mbalimbali, liquidity engineering types zile shagasoma, lakini just choose what is good for you. Mimi nimesha choose what is good for me na most of my nini tunasema system of trading iko very simplified. I don't complicate anything. Sihitaji ku read every candle, sihitaji kudadi kwenye 30 seconds niangalie sijui I don't know nitafute kitu gani kule kwenye 30 seconds, sijui nitoke sijui 4 hour nianze kutafuta sijui zone ya kufanyia buying kwenye 1 minute, after tena nirudi sijui 4 hours sijui 1 hour ndo ni execute. No, I don't do that. Mimi na keep it simple. I just na look for my opportunities in the market kwa kuangalia higher time frame direction bias iko vipi. Nikishajua higher time frame inaniambia niko bullish, na kuja na confirm kwenye lower time frame kule, natafuta a nice entry type naingia nayo and then the rest is just about the market, kwa sababu kikubwa lazima uriski kitu ambacho uko tayari kukipoteza, usiriski kitu ambacho huwezi kukipoteza. So hapa ni movement ambayo nataka nionyeshe. I think ilikuwa jana somewhere around kama saa 1 hivi, somewhere saa 1, I think saa 1, yeah, saa 1, around saa 1. So niliamka mapema sana. Yeah, it was this one around hapa nilikuta kama kuna movement ya kushuka chini. Okay, around this area here nikutana na hizi movement, unatafuta opportunity, unakuwa unaweza kufungua minutes kwenye 15 minutes, kwa mfano chart yako si ndio, kwenye bearish order block up and you see every tendency ya kwamba displacement to the downside hapo, unaweza tukaona some sort of accumulation na hii accumulation Asian session usiku kwenye saa 9 usiku, saa 10, saa 11. Then mimi mara nyingi wana execute my trades kuanzia saa 2, naanza ku look for opportunities kuanzia saa 2 au kuanzia saa 2:30 hivi hadi saa 3 pale huwa natafuta zone za kuingilia sokoni. Kwa kufikia saa 3 I can execute. Pale saa 5 siwezi ku look for any opportunities. Saa 11 nita look for opportunities, saa 12 ndio ninavyofanya analysis. Kwa mimi na trade London Open Kill Zone mbili, sawa. Kwa hapa ukicheki we had this hii area hii kama accumulation, hii ni Asian range. Sawa, kuna Asian range high, Asian range low huku. So hizi ni Asian session. Na hapo ukicheki kwa hii candle ni saa 1 na dakika 15. Mimi huwa na calculate Asian session hadi mida ya saa 2. Sawa, saa 2 ndo na what am I waiting for? Nasubiria manipulation itafanya manipulation ya nini? Either the high or the low of nini? Of the Asia, swept low au high. So iki sweep the high na look for na sasa natakiwa ni combine sasa idea ya directional bias. Kwa mfano kama hapa nime kitu sawa, limesha tap into this bearish order block and price is dropping. Hii ni 15 minutes. Now huwezi uka execute hapa moja kwa moja, hata kama tuseme mtu ungekuta soko liko hapa, ungekuta soko liko hapa, umekuta kabisa limefika hapo and sijui ni sell like this, huwezi ukawa ni that high take profit in this low 1 to 2 like this, si ndio?
Unaweza kuwa na trade hizi kwa sababu pia kingine unachokuwa unakosea hapa nini? Ni session unayo trade. Hapo una trade sessions, we create liquidities, we create some ranges. Kwa hiyo ni soko ambalo not advised kwa mtu ku trade. Maybe if you are trading currency ambazo currency nyingine zipo Australia, nadhani Australia nini nini, kuna currency vipo unaweza kuvitrade kwenye sessions. I don't focus on that. Mimi na focus na London Open Kill Zone, na focus na New York Kill Zone. Hivyo ndo session ambazo I just like just going to move very fast. Sawa? Kwa sababu unajua if I take a trade it's either inaenda kufit. Kwa hiyo unatakiwa trade muda ambao unajua like the market is going to be volatile, is going to move very fast. Kwa kuzingatia kuangalia, unaweza kuangalia news au economic calendar, ukajua like today we are going to have maybe CPI nini na nini, kuna news zipo. Unajua kabisa hizi ni red folder news sokoni. Ukiziona zile unajua like today the market is going to move very fast, so I can look for my opportunities in the market. Soko linakuwa linajivuta vuta sana, but haimaanishi kwamba hauta trade. Sawa, ni rules zipo. Sawa, lakini kill zone pamoja na New York kill zone. Sasa hapa nachotaka kuonyesha hapa, umekuta tu the market is equal order block, I see break of structure, I see a displacement to the downside, I can see price is pushing up right now. So nasubiri, lazima ujue higher time frame direction bias yako inafanya nini. Na kingine ukiachana na direction bias ya higher time frame ikoje, lazima pia uangalie una trade kwenye muda gani, what kind of session are you trading. Hapo una trade, what is this Asian session? It is most advised to trade EURUSD kwenye London session pamoja na New York session, kwa sababu you can see this will trade katika London session pamoja na nini, na New York session. The first thing, umefungua chart yako, it's 15 minutes. Unataka usell hapa, one mistake, uweze ukasell katika time frame moja. You don't just trade on a single time frame. Lazima utumie multiple frame zaidi ya moja, kuanzia tatu na kuendelea. Kwa lazima utoke kwenye higher time frame uje medium time frame uje kwenye lower time frame ndio ufanye execution. Don't trade just kwa sababu umefungua chart unakuta tu pale create bearish order block, so I'm going to execute. No, hatu trade hivyo. The way we trade directional bias ambao sasa unajua directional bias baada ya kwenda kwenye higher time frame ambazo ni weekly, monthly na daily. Sawa, au uanze na daily, weekly, monthly, hizo ndo higher time frame. Sawa, and sometimes tuna combine pia 4 hour kama higher time frame, kwa sababu mimi ni intraday trader, I don't execute trades kwenye time frame kama 4 hour, no. Most of the time si execute trades zangu kwenye 4 hour, na execute kuanzia kwenye 1 hour, 30, 15 hadi 5. 1 minute, I don't trust 1 minute. It's very, very fast. A lot of noise kwenye 1 minute. So kile ambacho nataka nikwambie hapa, don't trade kwenye single time frame kama hii 15 minutes. Umefungua chart yako, umekuta setup kali kweli ya kusell, usitrade kwa sababu this is just a single time frame. It may be a trap, kwa sababu soko inaweza kuwa ni bullish, wewe hapa unawahi kufanya nini? Kusell. Unajikuta you are going against the trend. Na ukumbuke, make sure the trend is your friend. Kwa hiyo ukienda against the trend, you are going to be stop hunted. The market is going to take you out, na wataenda watu ambao wako clean. Wewe ambaye ni less informed trader, wanasema early traders, lazima utolewe kwa sababu umego against the trend. So make sure the trend is your friend. Kwa hiyo kitu cha muhimu hapa, usitrade kwenye single time frame. Go to higher time frame, check directional bias yake. Ukisha confirm directional bias, ndo urudi sasa huku. Sasa unaweza ukacheck like now nimeshajua time frame kwenye higher time frame maybe is bullish, maybe is bearish. Now let me look for a good entry point for me to execute on 15 minutes. Ukishaipata hiyo ndo una execute sasa. Sawa. Kwa kitu ambacho hapa nataka tufocus nacho na tukielewe kabisa ni hicho. Don't trade on a single time frame. Cha pili, make sure unajua una trade kwenye session gani. Price ina I move to without any reason. Price ina move at a certain time. At a certain time prices ina move very fast. Na at a certain time kuna some kind of setups zinakuwa formed na price. Ukiwa na trade ICT concepts, kuna vitu lazima utakuwa tunavijua like okay, mimi najua. That's why mimi nakwambia ni mimi naanza ku look for my entries kuanzia saa 2, saa 2:30, saa 3, saa 4, saa 5. Na look for entries katika time hiyo. Apart from that time I don't trade. I don't look for, yani hapo nitakuwa labda kama nimeshaingia sokoni fine, lakini kama sijapata setup siwezi nika trade saa 6, siwezi nika trade saa 7, siwezi ku trade saa 8. Naweza nika trade kuanzia saa 9 pale. Saa 9 ikiwa ina news that day, kama kuna news I don't trade saa 9. Sawa. Kwa hiyo unakuta kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 I don't trade. Sana sana kukiwa na high impact news hizi CPI, NFP na forms news hizi high impact news, red folder news hizi, I don't execute on that time. Saa 9 inakuwa ni muda hatari kwa I don't execute. Sawa, most of the time unakuta news, kuna high impact news fundamentals saa 9:30. I don't trade during that time. Okay? I don't look for entry hata kwenye huo muda kwenye saa 9 I don't look for entries. So mimi na focus zaidi na session gani. Kwa hiyo lazima ujue ni time gani una trade. When we talk about time, we are talking about sessions. London, New York, Asian. Asian session ina behavior ya ku create consolidation. London session ina tabia ya ku create manipulation of the Asian session. Alafu New York session ina tabia ya ku create ni reversal. Kwa hiyo unakuta kama price imefanya manipulation to the downside katika London session, Price katika New York session ita push kwenda opposite direction na ile manipulation. Sawa. So inakuwaga an example ni kama hivi. London session itakachokifanya ni nini? Okay. Little bit. Tufanye hivi. London session itakachokifanya. Okay, so nilikuwa naelekeza hapa kwamba ni jinsi gani tunatakiwa tuzielewe hizi session tatu, Asian, London na New York, tuzitumie vipi. Nikasema kwamba Asian session mara nyingi na create liquidities au consolidation au range in market. London session inafanya manipulation of that Asian session au Asian range, kwa hiyo unaweza kuteka break either to the upside au to the downside. Na New York session inafanya reversal of the nini, of the New York, of the London session. Kwa New York session ni reversal, inatokea reversal ya nini, ya ile London session. Hiki kitu sasa sio kwamba kinatokea always, hiki kitu kinatokea mostly. So usije ukawa unakaidi kwamba all the time unasubiri manipulation kwenye London session alafu una look for reversal kwenye New York session. Sometimes we can just do a nini, a continuation kwenye London na kwenye New York inatokea. So kitu cha muhimu ni kuelewa market structure. Kitu cha muhimu ni kuelewa session kwamba you understand the direction of bias. Direction of bias unaijua na unajua sasa hivi it's the best time to trade. Sawa. Kwa hiyo hapa nilikuwa nime highlight Asian session hapo, check the time kwa Asian session. Na mimi nikasema kwamba you don't just execute advice, unatakiwa ujue higher time frame inasema nini za accumulation kwenye nini? Kwenye Asian, alafu tukija kwenye manipulation, price ime break Asian session high hapo, imetokea kwenye. Kwa hiyo iko hivyo, ukija kwenye different manipulation unaweza kaona ikatokea, we call it Judas swing ndo manipulation, lakini pia hata huku tunaita Judas swing manipulation ya kwenye New York session. Sawa. Hivi vitu direction bias, direction bias ndio kila kitu. Elewa market structure, elewa direction bias. Sawa. Kwa hiyo namna ya ku trade. Kwa kama hapa this was an accumulation kwenye nini, Asian range, and then price unaona ina push kwenda juu, lakini still this is a still nini, Asian session, lakini tuna approach nini, New York session. Kwa mimi kuanzia saa 2 hadi better time ya ku look for entries kwa nini. What we do here, we don't just execute kwenye single time frame kama hapa. It may happen ikaenda kwenye upande wako, lakini don't keep this, usifanye hii kama time frame. No, we are going to lose. Lazima utapoteza tu. Yani in the long run lazima upoteze. Kwa hapa we don't just execute kama hivi. We are nini tunatakiwa tufanye? Tunatakiwa tuende kwenye higher time frame ambayo ni nini? Monthly. So go to the monthly time frame. Do your analysis kwenye monthly time frame hapa. Understand the direction of bias. Direction of bias yako ni ipi? Simply ukicheki hapa direction of bias yetu inaonekana kabisa, sawa? Let us delete this one. Sawa? Just delete this. Kujua the issue hapa ni kujua direction of bias. Sasa hii ni monthly. Na monthly hapo ukiangalia simply direction of bias hapa ni bullish. Why? Because price broke this from that candle to the upside. Now you can clearly see hata up we are in a bullish trend. Sawa. Target inawezekana ni this high. Sawa. This is our target. This monthly high hapa. Unaweza kai target as your TP area, lakini just depend on this high kufanya nini hapa. Sawa. So what we do, tunaenda kwenye weekly, tuangalie weekly inasema nini. Je, weekly na yenyewe ni bullish? Sawa. Hivi vitu vyote tunaviita ni nini? Maana yake tuna argue if we are bullish or if we are bearish. Fuata au tutakuwa ni bearish. Kwa hiyo kitu cha tatu, monthly, weekly na daily. Ukishajua kabisa kwenye monthly, weekly na daily tuko bullish, then it's going to be a bullish nini, a bullish trend, na uta look for buys only. Sasa unaweza kuta labda weekly na daily zote ni bullish, alafu daily ni nini? Ni soko liko nini? Soko liko bullish. Sawa. Kwa hiyo the majority ndio utawapa. Kama ni weekly na daily zote ni bullish, alafu nyingine moja ndio inakataa, inaenda opposite, basi utaangalia, unaona we are still in a bullish trend. Why? Kwa sababu unaona reaction ya soko imetoka huku chini kwenye nini? Kwenye this, ika create this turtle soup. Hii ilitokea tarehe 29 Julai. Okay, muda mrefu sana huko kitambo. Sawa, we saw this kind of a bearish nini, a bearish entry hapa, price kama ili create sell, ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa ina react kwenye hii level, ilikuwa ina react kutoka kwenye hii level. That's why tukaona some buyers were in control of this market. Ukicheki hapa, we tapped into this weekly fair value gap, so we expect price to keep going higher. Najua kabisa right now hapa we are still bullish hata kwenye weekly. Kuja kwenye daily, what do we see? Kwenye daily it's still a bullish trend. Kwa nini? Kwa sababu value gap, kulikuwa na ile daily fair value gap hapo, price ilifanya reaction, so we are still bullish daily, na hii ndio ile high ya kwenye monthly. We are not, this is a very long area. Kwa baada ya kujua we are bullish, time frame yako uliokuwa umeicheki huku, hii idea kwamba ulikuwa unafanya kosa kusell, unagundua kwamba selling from this bearish order block is wrong. So we are not looking for sell now, we are looking from this area kwamba we are not going to sell from this buyers. Sawa. Kwa hiyo tumeshajua kutoka kwenye monthly, weekly, daily we are still bullish, so we are going to look for buys katika lower time frame. And now what I did, nilitoka kwenye nika check 4 hour, okay? Nilipotoka kwenye hizi time frame kubwa nikuja kwenye 4 hour, sawa? Kwa sababu nishajua. So kuja kwenye nini? Kwenye 4 hour. 4 hour ikawa inaonyesha hiki kitu.
You see turtle soup. Sawa, price ika create that sweep, liquidity sweep, the turtle soup. Sawa, TS. Kwa hiyo kuna turtle soup hapo. And then what hour tuone direction buys kwenye 1 hour. Kwenye 1 hour I saw this on the left, internal range liquidity. Sawa, ambayo ni fair create turtle soup pia hata kwenye 1 hour. It's the beginning of a bullish trend. Price is going to push up, si ndio? Kama tumetoka kwenye internal hii nini? Ni hii external range liquidity ambayo ni buy side liquidity. Sawa? Buy side liquidity ndio itakuwa our next draw on liquidity. Sawa, ambayo sasa itakuwa ni buy side liquidity, BSL. Sawa, 30 minutes, what's happening is 30 minutes. 30 minutes unaona kitu gani? Kwenye 30 minutes we have this order block. Sawa. Kwenye 30 block and still we have turtle soup right here. Tuna turtle soup pia hapa. It gives more confirmation on order block. Sawa. We go to 15 minutes ambayo sasa nilikuwa time frame yangu ya execution. And nikicheck 15 minutes hapa kulikuwa still kuna turtle soup hapa. This one was our turtle soup. Kwa 2 minutes. So unaelewa kinachotokea. And then this was 15 minutes, we have this fair value gap here. Sawa. Clean fair value gap there, and then we can use, tunaweza tukaendelea kutumia hili as our order block kwa sababu kwenye 30 minutes hizi ndo nini? Hizo ndo hizo MC. And now nilikuwa nasubiri nini sasa hapa? Sasa ukiangalia hapa nilichokuwa nasubiria ni muda ufike. Hii ni saa 12 hapa. Muda hujafika wa price ku. Mimi nasubiria soko mida ya saa 2. Let me ngoja ni mark. Nilikuwa nasubiria kwenye saa 2 nione soko litatengeneza kitu gani. Sawa? Saa 2 na dakika 15 hapo. Nilikuwa na oh, sorry. Nilikuwa nasubiri soko litakuwa lina form kitu gani. So you let the market move. Sawa, unaacha soko litembee tuone soko nini kitaformiwa. There we are. Hii saa ngapi hapa? Saa 1:30. And what do you see kwenye saa 1:30? Price ime swing its bullish order block sasa hapa. Sawa. Na price ime sweep this. Sawa. Kwa hiyo mark 30 minutes as usual kwa sababu hizi candle mbili sio kwa qualify, unaweza qualify uka mark this as your single order block. Turtle soup imetokea hapa. Price ime sweep. Sasa hii sweep imetokea karibia kuingia London session, si ndio? Kwa kuna turtle soup hapa. And then let's see kufikia saa 2 what was formed. Okay. Si ndio? Candle ya saa 2 ndo hii. Okay. This is our time hapa. Sasa tunaona soko limesha esha ika create turtle soup and then imefanya aggressive move out, ime move to the in a displacement to the opposite movement to there. Sawa. Kwa tuna market structure shift tayari, tuna displacement to the upside, tume leave behind the balance, and then what next? We have this order block, bullish order block. Sawa. We have this bullish order block. So expectation ni nini? Sawa. Sana sana kwenye opening price ya hii order block kama hapa. You can use kwa hii zone ilivyo. I was just expecting to see price tapping into that opening price ya hiyo ni mitigate this order block na ime mitigate here. So you expect the price ku manipulation, now we are pushing up if nini ku execute trade zetu. Kwa nimeshaona kule kwenye monthly tulikuwa tuna ile high ambayo tulikuwa tumetarget kufika kwenye this high, price ifike kwenye this monthly high, lakini sasa huku ni mbali, sawa, but in 15 minutes I see everything, sawa. Kwa hiyo if you are going to buy hapa, tungesema tuweke target kwenye high, utaweka hapa juu. Hii ni 1 to ngapi? 1 to 6 2 1 to 4, kwa sababu nilikuwa kwenye loss kwenye funded account yangu, so I had even, sawa. So ilikuwa 1 to 4, some 1 to 4, I think that was 1 to 4, sawa. And then what happened ni soko likawa limepush kwenda juu, ndio a little bit of a drawdown hapo, soko lilikuwa kama imecreate drawdown, but lazima utrust your strategy, ndio lazima utrust strategy yako. Don't siwe mwepesi wa kumove stop loss, siwahi kufanya break even, siwahi sana kusogeza stop loss wala ku break even, sawa. Trust your analysis kwa sababu unajua unachokirisk uko tayari kukipoteza. So let's see, hii ngoma ilifika vizuri sana, fika na ilifika na price ilikuja ku hit TP kwenye nini, kwenye New York session mida ya saa 2, trade ya masaa ambayo sasa ibidi mtu execute uendelee kufanya vitu vyako vingine. Kwa mtu ambaye sasa angekuwa amemiss maybe entry hapa sehemu kama hii, sawa, sababu structures zilikuwa zinakuja kujiform hapa, kulikuwa na hii manipulation here ambayo ndio hapa market structure shift hapo, and then where was our order block? Order block yetu ilikuwa order block, sawa. Kulikuwa na hiyo, that was our order block. See, price will move very fast. Kama tungeweka kwenye target yetu ingeenda mbali sana, ingekuwa ni movement kubwa sana. Stop loss below this. Nice, this trade was. Kwa hiyo ilikuwa hivyo simple. So guys, thank you for your time. Msisahau ku like, ku comment, ku share na ku subscribe katika YouTube channel hii. Sawa, asanteni sana kwa muda wenu and I hope this video was valuable and I hope kila mtu ameenjoy kufuatilia hiki kipindi cha leo. So kitu cha muhimu, endelea kufuatilia, endelea.